Habari zinazoenea mitandaoni ni kuwa Rais William Ruto amevunja kimya kuhusiana na ziara ya naibu wake Rigathi Gachagua kwenye eneo la Mlima Kenya akidai kuleta umoja wa eneo hili. Inaaminika kuwa Ruto kwa kupitia msaidizi wake wa kibinafsi Farouk Kibet, kama ilivyodokezwa na mwana Twitter The Government Critic, ni kuwa Ruto aliwakosoa wanasiasa wanaoonekana kuweka kipaumbele jamii zao za kikabila badala ya umoja wa kitaifa. Hii inajiri baada ya Gachagua na wandani wake wa kisiasa kuibua tuhuma dhidi ya Ruto ikiwemo kufadhili wajumbe ili kumtimua Gachagua afisini na kutoheshimu kura za eneo hili. Rais na naibu wake nani hasa ana nia njema ya kuunganisha Wakenya bila misingi ya kikabila, ikizingatiwa kumekuwa na madai kuwa Ruto amekuwa akifanya kila jitihada ili kugawanyisha eneo la Mlima Kenya kwa misingi wa eneo la Mashariki na Magharibi. Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha tu like na kusubscribe kwa taarifa zaidi.